Sasa sikiliza, kwenye ufalme wa Mungu pia kuna mfumo wa kubadilishana huduma au bidhaa, na kuna fedha ambayo inatumika kwenye ufalme kwa ajili ya kununua bidhaa. Na hiyo fedha ukiwa nayo unaweza ukanunua chochote kwenye ufalme wa Mungu. Na hiyo fedha ambayo inatumika sio kitu kingine bali inaitwa imani. Haleluya. Inaitwaje? Imani. Na ukiangalia mwenyewe Yesu anataja, anasema sawa sawa na imani yako pokea. Kwa hiyo kumbe imani ndicho kitu ambacho inatakiwa tuwe nacho kuliko vitu vingine vyote. Ijapokuwa, nimesemaje? Ijapokuwa Paulo anasema sasa inadumu imani, tumaini, upendo, lakini katika yote lililo kuu ni